Vilio, majeraha pamoja na maumivu ya raia wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ndiyo ambayo yanawaleta pamoja viongozi na wakuu wa nchi za Jumuiya ya Maendeleo ya Kusini mwa Afrika SADC na wale wa Afrika Mashariki. Kubwa ni kwa ajili ya kujadili na kupata mwafaka wa mzozo ambao unaendelea kule mashariki mwa Kongo ambao umegharimu maisha ya watu wengi, huku msisitizo mkubwa ukiwekwa kwamba vita hii haiwezi kumalizika na silaha pekee, bali mazungumzo ndiyo muhimu katika eneo hilo.
The Joint Summit directed the EAC and SADC Chiefs of Defense Forces to meet within 5 days and provide technical direction on
Lengo la agizo hili kwa wakuu hao wa majeshi ni kuhakikisha kwamba uhasama unakoma na maisha yanaendelea kama kawaida katika eneo hilo. Pia mkutano umeagiza kufunguliwa kwa uwanja wa Goma kuruhusu miili ya walinda amani waliokufa kusafirishwa kurejeshwa makwao.
immediate and unconditional ceasefire and cessation of hostilities,
Maazimio mengine yaliyoazimiwa katika kikao hicho ni pande husika za mgogoro huo kufanya mazungumzo ya moja kwa moja ambayo yatahusisha pia wanajeshi na wasio wanajeshi, ikiwa ni pamoja na kundi la M23, huku wakitakiwa pia kuondolewa kwa vikosi vya kigeni visivyoalikwa ndani ya DRC.
and mandated the co-chairs in consultation with the African Union to consider and appoint additional facilitators, including from other regions of Africa, to support the merge process.
Pia mkutano unaagiza kuondolewa kwa vikosi vyote visivyoalikwa katika eneo la mashariki mwa DRC na pia kuunganishwa kwa juhudi za kutafuta amani zinazofanywa kupitia Kenya na Angola, na ikiwezekana kutafutwa kwa wawezeshwaji kutoka maeneo mengine nje ya SADC na EAC.
The Joint Summit directed Luanda Nairobi process.
Awali, wakati wa ufunguzi wa mkutano huo, baadhi ya wakuu wa nchi wamezungumzia jukumu la kihistoria la viongozi wa sasa wa Afrika kumaliza kabisa mgogoro wa mashariki mwa DRC ambao umedumu kwa takriban miongo miwili.
Regional leaders.
Kama viongozi wa eneo hili, historia itatuhukumu vibaya endapo hatutatumia nafasi zetu kutafuta suluhisho la kudumu la hali ya kulegalega kwa hali ya ulinzi na usalama nchini Kongo. Huu ni wakati mwafaka wa kutumia falsafa maarufu ya busara za Kiafrika kutumika kutatua migogoro ya Afrika kwa ajili ya kuwapunguzia maumivu na mateso wananchi hawa wasio na hatia.
Impacted the well-being of innocent civilians.
We find ourselves standing face to face with a grave and protracted security, diplomatic, and humanitarian crisis in DRC, a situation that demands our immediate, collective, and sustained attention.
Huu ni wakati ambapo tumekutana uso kwa uso na mgogoro wenye changamoto za kiusalama, kidiplomasia na kibinadamu nchini DRC ambao unahitaji jicho letu la karibu na lisilopumzika kwenye kutafuta suluhisho la kudumu.
We must remain
Ni lazima tubaki kuwa wamoja kama ilivyokuwa zama zile za mapambano ya kudai uhuru wa Mwafrika kutoka kwa waliokuwa wakoloni. Kwa pamoja tunahitaji kupambana kuondoa vikwazo vyote dhidi ya ulinzi na usalama wa watu wa Kongo.
from colonialism.
Mkutano huu wa siku mbili wa wakuu wa nchi za SADC na Afrika Mashariki ambao umemalizika hapa Ikulu jijini Dar es Salaam sio mkutano wa mwisho katika kuhakikisha kwamba Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo inaenda kupata mwafaka wa amani, bali ipo mikutano mingine ambayo itafanyika ili kuweza kuhakikisha wananchi wanaweza kurejea katika hali ya amani kama ambavyo ilikuwa awali na kupata mustakabali na suluhu ya kudumu ya amani ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Upendo Michael, Azam News, Dar es Salaam.